Virusi vya UKIMWI vyatumika kuimarisha kinga za watoto ambao wanazaliwa bila mfumo wa kinga mwilini. Taarifa ifuatayo ina maelezo zaidi.
Sara ana umri wa miaka 5, amerejea tu kutoka shule na bado ana nguvu huku akiwa na furaha tele. Sara anaonekana kama watoto wengine wenye umri kama wake, lakini maisha yake ya furaha ni matokeo ya tiba ya majaribio aliyofanyiwa. Mama yake Maria Priotesa alikuwa na wasiwasi kuhusu afya ya mtoto wake kwa sababu Sara alikuwa haongezeki uzito. Alikuwa na vipele mwilini ambavyo vilikuwa haviponi na ngozi yake ilikuwa inakauka na kupasuka na kuvuja damu.
I've been worried. I thought she has leukemia.
Nimekuwa na wasiwasi, nilidhani labda ana saratani ya damu kwa sababu tulikuwa hospitali na walimfanyia kila aina ya vipimo. Mbali ya vipimo vya damu, walimfanyia x-ray, walimfanyia vipimo vingine kadhaa, walimpima kama anasikia vizuri na hatukujua kwa nini.
Why?
Akiwa na umri wa wiki 6, Sara aligundulika na tatizo baya la Severe Combined Immunodeficiency SCID, ambapo madaktari wa watoto wanasema ni kundi la wagonjwa wasio wa kawaida na wameurithi ugonjwa huo. Ina maana kwa maambukizi yoyote huenda akatishia maisha yake, na Priotesa anahofia mambo mabaya zaidi.
I didn't know if she's going to live tomorrow.
Sikujua kama ataishi mpaka kesho au siku inayofuata. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Tulitarajia kuwa tiba ya kimo kwangu mimi ilikuwa naona ni kifo.
Therapy, cancer, leukemia, for me it's death.
Majaribio ni sehemu ya utafiti unaoendelea unaofanywa na madaktari katika hospitali ya watoto ya Great Ormond Street huko London na chuo kikuu cha California, Los Angeles. SCID ni hali ya kiafya isiyo ya kawaida na wagonjwa wake ni wachache mno. Tangu mwaka 2012 watoto 50 wametibiwa huku tiba hiyo ikionyesha mafanikio mazuri kwa watoto 48 hadi hivi sasa. Watoto hawa ni pamoja na wale waliokuwa wakubwa kidogo na mmoja ni teenager. Watoto wengine wawili katika majaribio hayo hawakuwa na majibu mazuri katika matibabu yao.